Ee Mungu, uniumbie moyo wa mtakatifu tu.
Mimi nakwambia mzinzi, usipotubu jehanamu ya moto. Maana nimeambiwa hubiri kweli yote. Haleluya. Hubiri kweli yote, fundisha haki yote, fundisha na hukumu na mwaka wa Bwana wa hukumu yake. Haleluya. Ya kwamba Mungu atakuja. Wabaya kwao, wema kwao. Hiyo madhabahu ukiikuta kaa. Haleluya. Mambo makuu matatu madhabahu inasimama: kusema kweli yote, kufundisha haki yote na kutangaza hukumu za Mungu. Haleluya. Ya kwamba watenda dhambi wote sehemu yao ni wapi. Na tangazo la kwanza anaotangaza Mungu kama hukumu, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 8, na kutangazia na wewe, na Ufunuo 22:11 tutasoma. Anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo ndio mauti ya pili. Haleluya. Na wewe nakutangazia, huo ndio hukumu ya Mungu anatangaza. Kuna watu duniani wanaabudu miti, anasema wao kuzimu, jehanamu ya moto. Kuna waongo, waongo kama kanisani wamekuwa wengi. Ametangaza hapa, ukiwa muongo hapa, ukiwa muongo kwenye kanisa hili, mbingu hautaiona. Amesema na waabudu sanamu wote. Unajua kuabudu sanamu sio mpaka uchonge mti. Ile siku ya ibada hujafika kanisani, tayari umeabudu Mungu wako mwingine, ni sanamu ile. Umeabudu fedha, ni sanamu yako naye. Haujaenda kanisani kwa sababu mume wako alikuwa amesafiri muda mrefu, amerudi na ni siku ya ibada, ni sanamu yako huyo mume wako. Maana apendaye mume au baba kuliko mimi hanistahili. Yesu amesema ni sanamu yako.
Amen.
Mume wako anaweza kuwa sanamu yako, mchumba wako anaweza kuwa sanamu yako, baba yako mzazi anaweza kuwa sanamu yako, kwa sababu unayafanya baba yako, hauyafanyi ya Mungu. Umenielewa sasa? Kwa hiyo anatangaza, anasema hawa waongo na wazinzi na wasioamini. Kumbe kuna watu duniani wanaingia makanisani hawamwamini Yesu. Hiyo dhambi ya kutokuamini itakupeleka jehanamu ya moto. Usipomwamini Yesu, kuna watu wako kanisani hapo hawajui uweza wa Mungu, hawaamini. Wako makanisani wanamwamini Yesu, wanaamini na mizimu. Wako makanisani ni walevi na ni wazinzi. Alafu nimeokoka na mpenda Yesu. Na mmeokoka na mpenda Yesu, anatembea na kutembea na mpenda Yesu. Sio Yesu huyu unayemtumikia wewe. Kuna Yesu wako, labda ni ba Yesu, sio Yesu. Maana kwenye Biblia kuna ba Yesu mchawi, Ilima mchawi. Labda sijui ndio huyu namwabudu. Sio Yesu ninayemjua. Yesu ninayemjua anaondoa tamaa kwenye mwili wako. Yesu ninayemjua anaondoa tabia mbaya, anaondoa moyo wa kijiwe ndani yako, anaweka moyo mpya, anaweka roho mpya. Huyo ndio Yesu ninayemjua. Haleluya.
Amen.
Watu mpone. Ndio maana nimetangaza hukumu ya kwanza ya Mungu ya kwamba walevi, wazinzi na waabudu sanamu wote kwenye ziwa la moto. Nimesimama na haki ya Mungu. Na amesema maneno haya ni kweli na uzima. Atakayepunguza maneno ya unabii huu atapunguziwa sehemu katika ufalme wa mbinguni. Atakayeongeza haya maneno Maana yake naye ataongezewa mateso zaidi. Siongezi neno, sipunguzi neno. Na mimi najilinda, sije na mimi nikaongezewa au nikapunguziwa sehemu kwenye ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini Mungu amewaruhusu watu. Yaani hapa kanisani Mungu ameweka demokrasia. Utake kumtumikia Mungu usitake, lakini Bwana atainua watu walio na roho kama ya mchungaji wao. Haleluya. Kama Yesu alikuwa mwanadamu, alikuwa ni Mungu, lakini akasema miongoni mwa washirika wangu mmoja ni shetani Yuda. Kwa mchungaji sasa ni mwanadamu. Wakiwa 12 mmoja ni shetani. Kwa mchungaji basi wakiwa 12 basi wawili ni mashetani. Umeshanielewa sasa? Hicho ni kiwango cha Yesu, mmoja ni shetani. Wewe mwanadamu, mchungaji mwanadamu, ni wangapi? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo siwezi kufika 100% ya kwamba utakubali. Kuna wengine hapa nahubiri wanasema sitaki haya mahubiri kwenye mioyo yao hapo hapo. Wanasema haya mahubiri siyataki, siyamalizi haraka aondoke. Lakini haya mahubiri yatakuponya. Kubali leo kutubu, geuka. Mungu akusaidie sana. Rejea kwa Mungu. Lakini Mungu ametoa ruhusa sasa, kama hutaki haya maneno haya yote nayohubiri, kama unaona huyataki, Bwana ametoa agizo uchague yupi utakayemtumikia. Hatubembelezi sasa hivi, tuko ndani ya siku ya saba katika unabii. Dunia sasa hivi katika unabii imekuwepo miaka 6,000. Sasa hivi tumeingia mwaka 2026, tumeshakanyaga siku ya saba ambayo ni siku ya mwisho, ambapo Bwana sema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Hapa kuna vipindi vinakuja. Kuna unyakuo wa watakatifu, kanisa la Bwana. Kuna ziki kuu katikati. Alafu kuna miaka ile 1000 ya utawala wa Kristo pamoja na watakatifu. Alafu baada ya hapo, baada ya hukumu ya ulimwengu mzima, kutakuwa mji mpya na nchi mpya. Haleluya. Ambao nasema maskani yao yatakuwa pamoja na wanadamu. Maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Kwa kipindi hiki hatujui ni kesho, hatujui ni leo. Kwa injili ya sasa sio ya kubembeleza watu, ni ya kuambia watu ukweli wa Mungu wajulikane, wa shetani wajulikane. Haleluya. Yesu akawaambia watu, nitakuwa nanyi na kuwavumilia hata lini, enyi kizazi kisichokuwa na imani na kilichopotoka. Watu hawaelewi. Yaani tukitoka hapa, ukiingia kwenye nyumba za walokole, pornography wanaangalia, nyakati mbaya ndio wenyewe, season zimejaa. Huo ni mpango wa shetani. Ukimwambia habari za kanisani, anaelewa season tu. Pale ilipofika ndio penyewe. Bwana amesema katika kitabu, nikusomee katika kitabu hiki kizuri, kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Tuanzie ule mstari, Kumbukumbu la Torati sura ya 18, tuanzie ule mstari wa 9. Hapa dunia imebaki hapa. Dunia yote ya walokole, walokole sasa hivi wanaitwa walokole wajanja wajanja. Wanasema ni walokole ambao ni wa kidijitali. Ndio maana kuvaa kwao tusiketi tufupi, wanawake nao wanavaa masuruali. Kwao wanamzoelea Mungu kwamba ni kizazi cha kidijitali. Mungu hajawahi kuwa mpya, yeye ni jana, leo, hata milele, habadiliki wala habadilishwi, habadilishwi na mtu yoyote. Kumbukumbu la Torati sura ya 18, sura ya 18 kuanzia mstari wa 9 tutaishia ule mstari wa 14. Bwana anaagiza, anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa yale. Mstari wa 10, asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye Au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Haleluya! Hawa watu ambao leo, dunia ya leo, watu hawataki kujiunga kwenye vikundi vya kuhubiri. Vijana leo wameingia mtandaoni, wanabeti, wanasema betting inalipiwa serikalini, lakini Biblia inakataa. Asionekane kijana wala mama wala binti ambaye anabashiri, anabeti kamari, ni dhambi. Vijana leo wamekaa ndani wanasuka mikeka, wanasema leo muhindi tunampiga leo muhindi leo. Umesikia Yesu anakwambiaje hapa? Umekwisha kuokoka, hayo yaachie dunia. Anasema sionekane mtu kwenu atazamae nyakati mbaya. Wana wa Mungu, ulokole tumepewa akili na Yesu. Shetani amepitisha ajenda zake kwenye mtandao, ndio maana amemkamata mlokole, mwimba kwaya, mwalimu wa kwaya, wainjilisti, wa